Sawa, hao ni Mbeya City, namna ambavyo wamejipanga kweli kweli. Unajua kwenye mazungumzo mambo kwa kama rahisi sana.
Vitendo sasa.
Vitendo vile. Kwa hivyo bila shaka wao kwamba wamejipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Na uzuri wana sehemu rahisi ya kupata somo. Majirani zao Ken Gold wanapishana nao, kwa hiyo hata wao wenyewe wanajua muda gani wameutumia.
Jifunza. Hata wao wenyewe, maana si walikuwepo huku bwana.
Waliona hata EF pia waliona walienda, sema EF walikuwa master, wakienda wanarudi, wakienda.
EF na wenyewe
Sasa hivi imekuwaje?
Yes, hivi.
ishapangwa kabla ya kupanda daraja, ilikuwa imeshawekwa labda msimu mmoja kabla. Kwa fika stage fulani au kwa muda fulani tunabidi tuwe tumefika hapa, tukifika hapa tutakwenda stage hii, tutafanya hichi na hichi na hichi na hichi, kwa sababu Mbeya City ilikuwa ni timu ambayo ni timu ya kawaida ndogo yenye nikisema ndogo inamaanisha yenye budget ndogo, lakini ilikuwa imejizolea mashabiki
Yeah.
Yeah.
wengi. Mechi ambayo inakumbukwa Chamazi pale ya 3-3 kama sijakosea, mechi ambayo ilionyesha timu za kawaida ambazo zinaweza zikatoa upinzani na zikapendwa hata kama sio timu ya Dar es Salaam ama timu kongwe.
Yeah.
Tunawatakia ukaribisho mwema na wabaki Ambangile hapa anaelewa pressure ama mapenzi ya Mbeya City wakiwa Mbeya, yeah.
Wabaki. Sababu kubaki kwenye ligi. Kubaki kwenye ligi kiukweli aisee, I mean, utahitaji wachezaji. Mara nyingi huwa nasema, narudia narudia na narudia tena, katika ligi yetu hii ukipata kundi tu la wachezaji kama 16 18 ambao wako committed, yani kuwa committed pia sio tu wachezaji nyewe wenyewe pia uongozi lazima muwe committed kwa wachezaji, yani wanajua kabisa, kwa sababu mchezaji ndo kazi yake. Acheze mpira miezi mitatu minne afu hakuna chochote kilichoingia mfukoni ni ngumu, lakini viongozi mkiwa committed na mkapata wachezaji wako committed, 18 players ambao wako committed, kwa sababu hamchezi mashindano ya kimataifa. Mimi nakwambia kabisa ni utapata, yani utakutana tu, yani wanatoa mechi ngumu, mechi mpaka mechi mpaka mechi, sababu wanajua tu kwamba hapa uhakika wa kula, uhakika wa kupeleka kile ambacho kipo mfukoni kwa familia tulizoziacha nyumbani upo.
Mechi ya
Wachezaji wanakaza kweli kweli. Yaani mimi ninajua kabisa, tena sio lazima uende Uganda, Kenya, Rwanda, wapi huko Nigeria.
Sahihi.
Wachezaji hao wa Kitanzania wakiamua kuuma meno, we angalia first 11 nzima ya JKT Tanzania, kuna mchezaji gani wa kigeni? Wachezaji wote wa hapa hapa tu wakiamua wale kuuma meno kweli kweli kucheza na wewe, utasema nyie mmetumwa kwani? Yaani ni vipi? Yaani inakuwaje? Watakupa kweli tough tough game kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukiwa na kundi hilo la wachezaji ambao kweli wako committed, yani usidisturb chochote. Nafikiri kuna kipindi hapa kama Fountain Gate hapa sijui waliumba vipi, lakini Muya alikuwa na kikosi cha kwanza kile ukiangalia cha Fountain almost kama sio wote kwa sababu kuna wengine wale ambao wageni ilikuwa vibali vyao bado havijaruhusiwa. Kwa hiyo zile mechi za kwanza kwanza zile Fountain ulikuwa ukifunga moja unapiga mawili, ukifunga mawili wanakupiga manne.
Piga manne.
Yaani muda huo kuna Salum Mwalimu, sijui kuna Kiimbwa, Ambundo, sijui Edgar William, wale front four wale. Kwa hiyo nafikiri uwezekano huo upo.
Sports Court.